Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na tulivu ambayo tunakutana kupeana updates mbalimbali, taarifa tofauti tofauti na mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika ulimwengu wa burudani, matukio na taarifa mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama ni mara yako ya kwanza kuungana na familia hii, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, huku ukishare na ndugu jamaa na rafiki. Kiu na furaha ya mzazi yeyote yule katika familia ni kuona watoto wake wakifanya vizuri na wakitangaza vema familia. Na ndio maana tumeona katika familia nyingi sana mtoto anapofaulu vizuri masomo yake mashuleni, basi furaha inakuwa kwa mzazi na mzazi anakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaamanika sana ndani ya moyo wao, kiasi kwamba unaweza ukahisi wao ndio ambao wamefanya huo mtihani ama wamefaulu. Maumivu makubwa ya wazazi ni kuona watoto wanagombana wakati ni watoto wa nyumba moja, jambo ambalo limekuwa si zuri kabisa. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameonyesha wazi kabisa kwamba anakerwa na hapendezwi na ugomvi ambao unakuwa unajitokeza mara kwa mara wa watoto wake. Hivyo kaamua kutangaza neema, huku akisisitiza waungane, huku pesa pia na bahasha tofauti tofauti zikipita, lakini kimkakati mkubwa kabisa. Hayo yote yamejiri katika moja ya hafla ambayo imefanyika Ikulu Dar es Salaam, ambako walikuwa na kikao maalum na baadhi ya watu wanaodeal ama wanahusika na mambo ya sanaa na michezo. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni katika hafla ya kuipongeza timu ya wanawake ya Serengeti ambao na wao pia wamepata bahati bwana ya kuitwa Ikulu baada ya mafanikio yao makubwa kabisa ambayo wameyapata katika msimu huu. Of course ni kitu kizuri kabisa ambako Serengeti Girls wamefuzu kwenda kwenye michuano mikubwa kabisa duniani ya kombe ambalo Mheshimiwa Rais akaona si vibaya ama ni jambo jema kama nitawaita na kuwapongeza tukiwa pamoja. Sasa katika hafla hiyo Mheshimiwa Rais alizungumza vitu vingi sana na aliwakumbusha Watanzania mambo mengi sana, hususan waliopo katika hizi sanaa lakini pia na michezo, kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kushikamana, kwa sababu hii imekuwa ni sehemu kubwa sana ya tasnia, I mean, ni eneo ambalo limeajiri watu wengi sana ikiwemo wanawake, wanaume, lakini pia ni nguvu kazi kubwa ya taifa ambayo ni vijana, nao wanajiajiri kupitia hii kazi ya sanaa. Sasa moja kati ya wawakilishi walikuwa na wasanii wengi sana kutoka THT, nimeona Ruby, nimeona Barnaba Classic na niliona watu wengine kibao, lakini moja kati ya watu ambao walibahatika kupewa nafasi ya kutumbuiza na ni kwa heshima kubwa ni Frida Amani, ambaye huyu anajulikana vema kabisa kama Madam President wa rap kutokana na ngoma yake ya Madam President ambayo ilitoka mapema kabisa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa akiapishwa na kukabidhiwa rasmi kijiti cha kuendeleza ama cha kuongoza nchi ya Tanzania katika kiti cha urais. Basi ni proud ilikuwa kwa watoto wa kike wengi sana ambao walijivunia kumuona rais kwa mara ya kwanza anaenda kuandika historia Tanzania kuwa na rais mwanamke. So akaandika hii nyimbo Madam President kama inspiration kwa generation nyingi ama kwa kizazi kikubwa, kama ni hamasa kwa kizazi cha mabinti na wanawake walioko Tanzania, huku pia akijivika kabisa uhusika wa Mheshimiwa Rais. Sasa katika mazungumzo ya hapa na pale na mara baada ya kutumbuiza, akipokea bahasha yake, alipata nafasi ya kuteta na Mheshimiwa Rais, kitu ambacho yeye ameona kwake ni kikubwa sana na kutoa hamasa kwa wasanii wengine, hasa wasanii wa kike. Kwenye picha ambazo amepiga tofauti tofauti akiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Frida Amani alizungumza ama na kuandika caption inayosomeka hivi kwamba picha hii ina maana kubwa sana kwangu na mabinti wengi wenye ndoto. Just wake up na kupambania ndoto yako. Narudia, picha hii ina maana kubwa kwangu na mabinti wengi wenye ndoto. Just wake up, kwa maana ya amka na kupambania ndoto yako. Hatukuwahi kuweza kuwa na rais mwanamke, lakini pia rap kwa wanawake ilikuwa ni kitu kigumu sana kupokelewa. Mabinti kucheza mpira ilikuwa ngumu, ila guess what? Kwenye hii picha Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiteta nami, Madam President wa rap girls, everything is possible, kwamba watoto wa kike ama wasichana kila kitu kinawezekana. Pongezi zangu za dhati kabisa kwa Serengeti Girls ambao amewatagi hapo, akatagi Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, akatagi Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa wizara husika, na Dr. Abasi ambaye ni katibu mkuu wa wizara husika, alafu akasindikiza na kusema ni self made test better, kwamba kitu cha kujipambania mwenyewe kinafanya kuwa na ladha nzuri zaidi kuliko kama utaishi kwa kuwategemea watu. Kwa hii imekuwa ni moja kati ya post ambayo imeongeza mchango chanya sana kwa watoto wa kike ambao wanapambana huko waliko. Frida Amani anawatia moyo kwamba ifike mahala wasijihisi wameachwa, wasije wakajihisi labda wametengwa, lakini wana nafasi kubwa zaidi. Nikirejea katika kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mara moja wala si mara mbili amekuwa akisisitiza umoja kwa watoto wake ambaye ni vijana wake, hususan wale ambao wanajihusisha na mziki wa kuimba. Hawa ndio wameonekana kuwa na matatizo makubwa, kwa sababu ndio wenye matatizo ya kutoelewana baina yao. Kwa mfano, tumeona kumekuwa na kurushiana sana maneno mpaka inamfikia Mheshimiwa Rais kati ya kambi hizi mbili, nikimaanisha Konde Music Worldwide, lakini pia na Wasafi Classic Baby, kitu ambacho ni hatari sana kwa afya ya sanaa yetu, kwa sababu wenzetu ambao wamefanikiwa kufika mbali walifika kwa sababu walibebana kwa kiwango kikubwa sana, na mpaka sasa iko wazi kwamba miongoni mwa watu ambao wamebebana kwa kiwango kikubwa sana na kufika katika mafanikio makubwa ama kuiteka dunia kwa sasa ni wa Nigeria na watu wa Afrika ya Kusini, kwa sababu walifika hapo kutokana na nguvu ya kubebana. Hivyo nadhani kuna tija ya wasanii wetu nchini Tanzania kuacha yote ambao waliyafanya, kuacha yote yaliyopita ili kwenda mbele zaidi. Lakini sambamba na hilo, kitu kibaya zaidi katika tasnia ama sanaa yetu ni kwamba kwenye haya maugomvi ya wasanii na wasanii, kuna makampuni makubwa na kuna watu ambao wameweka pesa zao, hivyo wananufaika na hiki kinachoendelea. Kwa ukisema wapatanisha wasanii, wengi huwa hawapendi kwa sababu wameweka maslahi katika hizi beef ama katika maugomvi ambayo yanaendelea katika sanaa yetu. Lakini sisi wadau wa sanaa na watu ambao tunajua uzuri wa muziki wetu, tunajua heshima ya sanaa yetu, tunaona ni kama tunaharibiana hivi, kwamba muziki wetu unacheleweshwa kufika mahali ambapo huenda ulitakiwa kuwa, kutokana na sintofahamu ambayo zinajiibua ama zinajitokeza kati ya wasanii na baadhi ya promoters ambao wanapromote hizo beef na baadhi ya watu ambao wananufaika na matatizo ambayo yanajitokeza kati ya wasanii, kitu ambacho si kizuri kabisa, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa anakikemea kabisa. Hivyo basi, kutokana na hilo, ametangaza neema kwa wasanii wote nchini kwamba tayari Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuwa Marekani kwa ajili ya kuandaa na kuangalia namna gani wanaweza kuandaa tuzo, maana utoaji wa tuzo, tamasha la utoaji wa tuzo za MTV ambalo litafanyika Tanzania, zile MTV Africa. Ni ishara nzuri na ni neema kwa wasanii wote. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na turn on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Asante.